Wabarakatuh. Risala ya Khidmatul Quran ambayo imesoma Sheikh Ali Muhammad Saleh ikituonyesha wapi tumetoka, wapi tulipo, lakini tunakusudia kwenda wapi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi, baada ya risala hii nikuombe kwa heshima kubwa sana uje uzungumze nasi, lakini baada ya hapo kama tulivyokuomba, kwa sababu ni uwanja wa Qur'an na ni mwezi wa Qur'an na wewe ni kiongozi wa watu wa Qur'an, lakini pia ni mtu wa Qur'an kiasili, basi walau matayasar ufunge neno lako kwa aya ya Qur'an. Karibu Sheikh Walid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema, anayetuneemesha kila leo. Pia nimswalie kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad, bwana ambaye ndiye aliyetutoa kimasomaso na hatimaye leo tupo katika hali kama hii. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Nitambue uwepo wa ashuyukh al-afadhil, basi na kutaja majina yao, lakini natambua uwepo wao pia makadhi wetu watukufu, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na washiriki wote waliokuwa hapa, lakini pia wote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Nimesimama kwa kofia tatu. Ya kwanza ya kipenzi chetu, mzee wetu, maladhi yetu, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye ni mufti lakini pia shekhe mkuu wa Tanzania. Alinipigia simu tangu jana na leo asubuhi, japokuwa alinituma baadhi ya kazi, lakini akanitaka nije hapa kumwakilisha yeye kama yeye na kuambia kwamba yuko pamoja nasi. Lau si dhurufu na mazingira yaliyomzukia ghafla, angekuwepo mwenyewe, lakini al-abdu fi tafkiri wa rabbu fi tadbir. Alifikiri hivyo, kalamu na mipango ya Mwenyezi Mungu ikahukumu vingine. Kwa hiyo amenituma nije kwa niaba yake na nimekuja, alhamdulillah. Lakini kofia ya pili ni mzee wetu Sheikh Alhaji Omar ambaye nimemwakilisha hapa hivi punde, ambaye yeye ni ghaniyu ani taarifu. Ulimi wangu, ulimi wetu hauwezi kumtaja zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu aliopenda Qur'ani, alioishi Qur'ani, aliotoa umri wake kwa ajili ya Qur'ani, na hatimaye leo Tanzania kama sio nchi za jirani imefikia hali kama hii tunayoiona.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Tatu, Walidi Alhad Omar Kawambwa kama kaimu wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Niseme kwamba hufika pahala maneno yakakataa kusemeka. Watu huwa wanasema ili kuanzisha au kuhimiza, kuamrisha au kukataza, lakini ninachokisema mimi kwamba mambo haya yaendelee. Ndugu yangu, nimeisikia risala na hii mwenyewe ni mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, nitamfikishia na uzuri wake ataipitia, ataisoma na atakupa majibu. Mimi tu kwa vile niko hapa nikwambie ndivyo mambo ya Kiislamu yalivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amesema wazi, nusirtu bishabab, nimepewa ushindi mimi mpaka leo mambo yakawa hivi kwa sababu ya nguvu ya vijana na watoto. Watu wazima wengi walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vijana ndio waliomkimbilia. Wewe ni msomi, ni kijana unajitahidi, na hakika unayapitia haya kitabu vya siyar unayaona. Chukua mfano wa mtu kama Mus'ab ibn Umair, safiri wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpeleka Madina. Aliondoka akiwa na umri wa miaka 16, na hatimaye leo ukiitaja Madina ghaniyu na dhikri. Kwa hiyo nikutie moyo, usirudi nyuma, na kama walivyokwambia wazee uliowataja hapa, kwa baraka ya ndimi zao na kazi zao, wala usio na wasiwasi, jambo hili litakwenda. Kawaida ya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka wewe uyaanze tu, yeye mwenyewe ndo anayemaliza. Lakini kwa sababu ni binadamu, ni kijana mdogo, na analifanya ni jambo la kheri kama hili, takriban huu ni mwaka wa 20, anasema anataka sasa asopotiwe, tumtie nguvu, tumtie nguvu. Wakubwa walimwambia fanya, naye akafanya, na hali ndio kama hivi, kaanza kidogo dogo, na sasa mashindano haya ni ya kimataifa, na sisi tumtie nguvu, tukae naye, tumshauri, tusikilize mipango yake. Tumeyasikia malengo mazuri, anataka kuanzisha ili jambo liende kupatikane chuo binafsi. Mimi nitakuwa pamoja nawe, semeni inshallah, nitakuwa pamoja nawe na sitosubiri uje na kuahidi baada ya Ramadhani nitakufuata. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ndivyo alivyokuwa watu wakubwa. Nitakufuata, nitakaa, nitasikiliza malengo yako, ninachokiweza na kuahidi nitakufanyia inshallah. Niyafupishe maneno haya kwa sababu Mufti pia amenitaka nihudhurie maziko ya Sheikh Makwega Mbagala ambaye anazikwa baada ya alasiri. Mimi nimalize pamoja na kuomba ruhusa hadhira upande wa majaji na masheikh el-afadhil. Nikitoka hapa mniruhusu nikimbilie huko, lakini kabla sijaondoka nimesikia balozi wa Yemen nchini Kenya, mzee wangu Saleh Chigogo, yeye amesema kila mshiriki ana zawadi ya dola 100. Nimesikia hiyo. Na mimi kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kila mshiriki nitampa 100,000 inshallah. Lakini pia namsemea ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, naye kila mshiriki atampa 100,000. Hizi pesa zitakujia mapema haraka inshallah. Nimeona kasimama, huenda tuko sote pamoja. Imepita basi, simtaji mwingine, lakini na hakika kuna wengine watatokea. Kwa haya machache, huu ni uwanja wa Qur'ani leo, sio uwanja wa maneno ya kibinadamu.
Kae hapa tusikilize Qur'ani na inshallah tuko pamoja. Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri na yote yanayofanyika hapa atatia katika mizani ya hasana zetu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala.
Shakara Allahu fadilatakum wa baraka fikum wa saddada khutakum wa wafaqana wa iyyakum lima fihi salahul ibad. Tumshukuru sana kiongozi wetu Fadilati Sheikh Walid kwa maneno mazuri mno yenye kutia moyo, yenye kuleta hamasa, lakini pia kwa kuwa ni mfano katika kila eneo. Uwanja wa Qur'an ametuonesha vipi ni mwamba katika Qur'an, lakini alipoona jambo hili linataka juhudi, amekuwa ni mfano hapa hapa wa kuunga mkono juhudi hizi kwa maneno na kwa vitendo. Allah amwafikishe yeye na sisi katika kila ambalo lina kheri kwa waja wake. Watukufu Islam, tuweke nafasi kidogo ili Sheikh wetu apite kidogo, tuweke nafasi hapo. Wakati tunamsindikiza Sheikh Walid na kwa dharura ambayo ameiweka wazi kwetu, niwaambie kwamba mwezi huu ni mwezi wa Qur'an na mji wa Dar es Salaam umekuwa ni mji wa Qur'ani. Leo hii muda huu tunafanya mashindano hapa, lakini tangu asubuhi kulikuwa na mashindano cha ng'ombe, usiku kuna hafla ya Qur'an Ilala Masjid Istiqama, lakini kesho kuna mashindano makubwa ya kitaifa ya Qur'an ambayo yanaandaliwa na mwanamama pekee anayefanya mashindano ya Qur'an kwa Afrika ya Aisha Sururu pale ukumbi wa Diamond Jubilee. Hii ni wiki hii. Jumapili inayokuja Sheikh Nuruddin Kishki anatualika katika mashindano makubwa kabisa Afrika yatakayofanyika kuanzia saa 12 kamili asubuhi katika uwanja wa Uhuru, na tunajua uwanja wa Uhuru ni mdogo, kwa hiyo ni vizuri kufika mapema kabla nafasi kukosekana, na ugeni ambao unakuja siku hiyo ni mkubwa, anakuja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukifika mapema tutaweza kukaa vizuri na kushuhudia.